Hey maizangu, hope you're well, mnaendelea vizuri. Karibu sana kwenye YouTube channel ya Malkia, na hii recipe ya unga bwana nimewawekea hapa ili iwe rahisi kurudia mwaka huu, mwaka ujao na siku nyingine zote, okay? So tunatengeneza unga lishe na unga lishe wetu wa leo utakuwa na karoti. Karoti ni nzuri sana kwa ajili ya afya ya mtoto, hata ya mtu mzima, kwenye ngozi, vitamins, minerals na kila kitu. Pia tuna uwele. Uwele ni replacement nzuri sana ya mahindi. Sio lazima utumie mahindi kila wakati, kwa sababu wenyewe una nyuzi nyuzi nyingi sana kuliko hata mahindi, lakini pia una nguvu na una vitamini B. Alafu tutatumia mihogo kwa sababu ina carbohydrate nyingi, pamoja na mchele pia una carbohydrate, kwa hiyo sosi nzuri ya nguvu. Tutatumia ngano kwa ajili ya kulainisha kwa sababu yenyewe ina mafuta, ina nyuzi nyuzi na ina vitamins nyingi pia sana. And lastly tutatumia mboga za maboga, mbegu za maboga kwa sababu yenyewe ina act kama mafuta. Sawa maizangu. So kwenye chombo chako cha kusagia ama cha kutengenezea utaweka zako uwele, utaweka zako ngano isiyokobolewa, utaweka mchele. Kumbuka vitu vyote hivi umeviosha vizuri kabisa, havina mchanga. Alafu utaweka na ile mihogo yako, tutaweka na mbegu za maboga, alafu tutamalizia na karoti. Karoti zangu nimeziandaa kwa mfumo huu hapa. Nimegrate karoti alafu nikachukua mashine inaitwa dehydrator. Ukiitaka utaenda kule Instagram search Whitney Vyombo Appliances, utaombea naomba dehydrator kama ya Malkia. Alafu ukishazitandaza hivyo utagusa tu sehemu ya start, alafu tutaziacha usiku mzima zikauke ziwe kama hivi. Asubuhi yake utaona zimekauka hivi. Utatoa na kuweka kwenye bakuli yako na unaziona hapo. So kwenye bakuli letu tuliweka uwele, tukaweka ngano, tukaweka mchele, tukaweka muhogo, alafu tukaweka sasa na carrots na mbegu za maboga. Na hapa unapata compilation nzuri sana ya lishe. Watu wamezoea tu kuweka mahindi au kuweka mchele au kuweka nini, tunabadilisha. Tunapobadilisha unapata unga lishe ambao una nutrients tofauti, ladha tofauti na ubora tofauti. Kwa mara nyingi huwaga nashauri pia watu, hata kama unajua hii lishe sio kila siku hii, nimeshawekea hii ni recipe nadhani ya tatu hapa kwenye YouTube channel, kwa angalau unabadilisha badilisha mai wangu. Baada ya hapo mimi sitaenda mashineni kwa sababu pia nina mashine ya kusagia vitu vikavu nyumbani. So kama utapendelea pia kuwa na mashine kama hii kwa urahisi wa maisha yako pia, na kama we ni mvivu kwenda mashineni, basi muone pia Whitney Home Appliance yuko pale Instagram, nenda tu search hivyo utakuwa umempata. So baada ya hapo nitaweka unga wangu. Hakikisha unaweka kwa kituo, usijaze mwingi sana, itakusumbua kusaga, itajaa na italainika vizuri. Unapoweka kidogo unaipa space kwa sababu inaposaga ina double na inakaa vizuri. Baada ya kusaga vizuri kabisa kama unavyoona hapo, utakuwa umepata unga wako mzuri. Na unaposaga na hii mashine hakikisha unairudisha mbele, nyuma, juu ili isage vizuri. Huu ni unga wetu tuliopata. Ona how fine it is. Una rangi nzuri, unavutia, lakini I tell you una ladha nzuri sana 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 sana. Unga huu anaweza akatumia kuanzia mtoto wa miezi 7 na kuendelea. Kumbuka mtoto wa miezi 6 hali vitu vilivyochanganywa kwa wingi, kwa sababu digestion system yake bado iko ndogo, kwa anakula vyakula ambavyo ni vya mchanganyiko mdogo mdogo ama mmoja mmoja. So mchanganyiko wa pili tuliongeza iliki kwa sababu wa kwanza tulikuwa tujaweka iliki. Tumesaga, tumepata hapa unavyoona kama hivi. So mai wangu mzuri, ninatumaini na wewe utatengeneza, utafurahia, watoto na watu wa nyumbani kwako pia watafurahia. Natumaini pia imekurahisishia ratio ya namna ya kutengeneza. Vipimo vyote nimekuwekea hapo kwenye description box. Wale ambao hawajui description box, baada ya kuona hii caption ya hii video, mfano nimeandika unga mzuri wa lishe, baada ya hapo kuna dot dots kama tatu, gusa hapo, itakupeleka kwenye description box na utakuwa umeona kila kitu na utakuwa pia umejifunza. Nikukumbushe kabla hujaondoka kwenye YouTube channel yangu, hakikisha umesubscribe kwa sababu kila mara tuna recipes mpya, tuna videos mpya na utajifunza vitu vingi, iwe vyakula, iwe lishe, iwe Biblia na vitu vingine. Ninakupenda mpaka wakati mwingine. Love you, bye.